Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu watukufu wasikilizaji wetu katika chaneli hii ya Turiyu TV, walillahi alhamdu. Katika siku hii ya leo, hebu twende tukajifunze dua ya kufungua milango ya riziki, faraja pamoja na kila aina ya kheri, tena kwa haraka sana. Dua hii ni iftitahi ya haraka mno kwenda kufungua milango ya riziki, milango ya baraka, milango ya kheri kwa haraka sana, kwa kasi ya juu sana. Watu wengi wamekuwa wakiitumia dua hii, haswa ulama, jopo la ulama wamekubaliana na kuitumia sana dua hii katika hali ya kufungua riziki kwa haraka sana, kufungua riziki kwa mapana na marefu, na kuifanya riziki yake ifunguke haraka sana. Lakini dua hii tutaifundisha kwa staili ya kisa, namna kilivyowatokea baadhi ya wanawachuoni, halafu na sisi je, tunajifunzaje kupitia wao ili na sisi tuweze kupata mafanikio hayo walioyapata wenzetu. Lakini kabla ya kuenda mbali, naomba nikumbushe tena zile bukhuri zetu kama unavyoziona tunazo, na nafikiri bado tunazo, watu washaanza kuzichukua, walillahi alhamdu. Hapa tunamaliza kufanya video katika studio zetu za Turiyu TV, tunaelekea bandarini kutuma zinazokwenda Zanzibar na kutuma zinazokwenda Tanga, na kuna zipo ambazo zinakwenda Geita insha Allah. Kwa hiyo tayari zimekwisha ondoka bukhuri kadhaa. Sasa subiri subiri, utakuta mwana si wako. Tumesema bukhuri zikiisha zinachelewa sana kupatikana zingine. Sasa changamkia hizi ambazo bado tunazo ili zisiishe, zikiisha itakuwa changamoto nyingine tena. Haya, nafikiri masuala ya bukhuri mnaelewa na mnajua vizuri. Naomba tuendelee na mfumo wetu wa dua ya kufungua riziki, kufungua milango ya riziki, faraja, baraka pamoja na kheri zote katika dunia, kufungua biashara, hali ngumu, maisha magumu. Tumia dua hizi kwenda kufungua kile ambacho unachokiona kinakuendea vigumu kwako. Moja kwa moja twende na kisa hichi ambacho kitakuwa ndiyo njia ya kwenda kutuelekeza dua yetu insha Allah. Tunasema kwamba kana Yusufu fi dhiqin shadid, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yusuf, alikuwa katika dhiki kubwa sana, alikuwa na hali ngumu sana ya maisha, maisha yake yalikuwa ni taabani sana. Lakini mtu huyu alikuwa la amala wala mala, alikuwa hana kazi wala hana mali, yani yeye ni mtu wa maisha magumu tu, anaishi ndani, anaishi nyumbani, anaishi mtaani, yupo yupo tu maskani maskani, hana kazi wala hana maisha. Huyu mtu alikuwa na hali ngumu sana ya maisha, lakini kulingana na ugumu wake wa maisha, hali yake kuwa ngumu katika maisha yake, tunasema kwamba fakana yad'u llaha bihadha dua, alijisimika na kuamua kukata shauri katika hali ya kumwomba Mungu kwa dua hii. Huyu mtu alisimama na kuomba Mungu zaidi na zaidi kupitia dua hii. Ni dua gani ambayo alisimamia sana, yani alisimama kidete sana katika kuweza kuifanya? Sikiliza dua hii alikuwa akisoma muda gani na saa ngapi, nitakuelekeza. Alikuwa akisoma dua hii kuanzia majira kabla hajalala, yani muda wowote ambao anataka kwenda kulala usiku, basi alikuwa kwanza anasoma dua hii, halafu ndipo anakwenda kusoma dua ya kulalia. Ipi hiyo? Alikuwa anasema Allahumma ftah li abwaba rahmatik warzuqni min haythu la ahtasib waj'al li min kulli dhiqin makhraja. Hii ndiyo dua aliyokuwa akiisoma. Alikuwa akisoma mara ngapi kabla hajalala? Alikuwa akisoma mara 21 kama hivi ifuatavyo. Nasomwa hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma iftah li abwaba rahmatik warzuqni min haythu la ahtasib waj'al li min kulli dhiqin makhraja. Hiyo ni ya kwanza. Anarudia tena, Allahumma iftah li abwaba rahmatik warzuqni min haythu la ahtasib waj'al li min kulli dhiqin makhraja. Hiyo ya pili. Kwa hiyo anafanya hivyo hivyo mara 21. Na hii dua nimekuandikia hapo Kiswahili fasaha ili upate kuisoma kwa wewe ambaye haujui Kiarabu. Kwa hiyo alikuwa akiisoma hii mara 21 kila siku kabla ya kulala. Basi fama hiya illa ayyam, tunasema kwamba hazikupita siku nyingi, hazikupita siku nyingi, hatta fataha Allahu lahu abwaba rizqi, Mwenyezi Mungu alimfungulia yeye milango yote ya riziki, maisha yake yakawa mazuri kabisa, hali ya maisha yake ikawa mujarabu, ikawa barabara, ikawa vizuri kabisa. Lakini baada ya hapo akakithirisha sana neno hili kulitamka mbele za yoyote anayekuja, anamwambia adduau miftahul faraji, hakika dua ni ufunguo wa faraja. Kila anayemwijia akiwa na hali mbaya, akiwa na maisha magumu, akiwa taabani katika maisha yake, akiwa na maradhi, akiwa na hali yoyote ya kuwa hana kitu, basi huyu mwamba alikuwa akimwambia adduau miftahul faraji, hakika dua ndiyo ufunguo wa faraja. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa hana faraja, alikuwa hana maisha, alikuwa hali yake ni dhiki, alikuwa hali yake ni mbaya, ni ngumu. Lakini wallahi kwa kupitia dua ikawa ndiyo muonekano wa faraja yake, muonekano wa kila kitu katika maisha yake. Hivyo tunahusiana na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu namna sasa ya kuifanya dua hii. Walillahi alhamdu, haki kabisa ya kuifanya dua hii. Nisikilize kwa umakini ili sasa upate falsafa nzuri ya kuweza kuiendea dua hii. Hakikisha kama kweli unatamani Mwenyezi Mungu akufungulie faraja ya maisha yako, akuondolee dhiki na akuondolee shida na akuletee maisha mazuri, akuletee pesa, akuletee mali, akuletee kazi, basi shikamana na hichi ambacho nataka nikuelekeze sasa. Kuanzia siku ya Jumatano au siku ya Alhamisi, basi siku hii utaanza kufunga. Funga siku tatu mfululizo, yani anza siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, utamalizia siku ya Aljumaa, siku tatu mfululizo. Lakini ndani ya hizi siku tatu mfululizo, kila siku utakuwa unaisoma dua hii ambayo nimekuelekeza. Kisha utaisoma dua hii. Kabla ya kuisoma dua hii, utaswali rakaa mbili, sura zozote zile utazisoma, alafu kisha utakaa kikao, utaisoma dua hii, na baada ya kumaliza utamalizia na salatu ala nabi kwa kusema Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallim. Kama kawaida, na yenyewe utaisoma mara 21. Kwa kuyafanya haya ndani ya siku tatu mfululizo, utakuwa umeacha kuendelea na kufunga, umemaliza. Halafu utaendelea na kisomo chako cha dua kwa muda wa siku, hata ikibidi ndani ya mwezi au miezi miwili au miezi mitatu.
Kwa kuyafanya haya ndani ya miezi 3 mfululizo, my friend, wallahi na kuhakikishia utaona maajabu. Allah atakupa maajabu ya ajabu kweli kweli, na utapata kile ambacho unachokikusudia na kile ambacho unachokitegemea. Tumia sana dua hii, itakuwa ni faraja katika maisha yako. Mwisho kabisa nikumbushie tena zile bukhuri zetu hizi hapa tunazo, na kama kuna mtu anazitaka basi gharama yake ni 50,000, ni shilingi 50,000 bukhuri hii. Maana yake ina matirio yale 11 tuliyoyaeleza. Kazi yake ni kutoa nuksi, kutoa mikosi, kutoa mabalaa katika mwili. Kazi yake kubwa ni kuvuta baraka, kuvuta kheri na vile vile kupandisha nyota yako, kuondoa uchafu uchafu wote katika nyota yako na kuweza kuweka baraka na kheri katika nyota yako. Bukhuri hii inapatikana, inaitwa Turiyu Royal Bukhuri, inapatikana hapa kwetu. Kuna watu waliweka oda na walillahi alhamdu, wengi wao tumekwisha watumia mpaka sasa, bado watu wawili tu ambao hawa ni kutoka Maskati Omani. Bukhuri zao zinatakiwa ziende Zanzibar kwa ajili ya wao kupelekewa insha Allah. Kwa hiyo Mungu akipenda, yoyote anayetaka bukhuri, basi bukhuri tunazo na zinapatikana na inshallah zipo kwa ajili yetu. Mwisho kabisa, naomba usiache kusubscribe, usiache kuyafanyia kazi haya ambayo tumekufundisha. Inshallah naamini yatakufaa sana. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.